Ni kweli nilikwambia tumia mchanganyiko wa juisi yenye asali, maziwa, tangawizi, kitunguu swaumu, itakusaidia sana kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa. Lakini pia nilikwambia fanya mazoezi ya Kegel mara kwa mara, angalau kwa wiki mara nne, yatakusaidia sana kuimarisha misuli na mishipa ya kwenye mfumo wako wa uzazi. Hiyo itakufanya uweze kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa na mwenzako ataridhika. Lakini sasa sijakwambia kwamba ukitumia glasi moja au mbili tu tayari utakuwa umeshapona nguvu za kiume. Sijakwambia kwamba ukifanya mazoezi siku moja au mbili tayari utakuwa mfumo wako wa uzazi uko vizuri. Hivi vitu ambavyo nimekwambia utumie ni vitu vya kukusaidia uweze kumaintain ubora wako usipotee. Lakini kama tatizo lako ni la muda mrefu, unatakiwa kutumia dawa maalum. Ulifanya masturbation kwa muda mrefu, zitakusaidia kwenda kuponesha lile tatizo liishe kabisa. Kwa hiyo ukishapona sasa, hivi vitu kama juisi ambazo nimekwambia, kula vyakula ambavyo havina mafuta mengi, lakini pia kufanya mazoezi ndivyo vitakusaidia kumaintain ubora wako usipotee. Sasa mtu ananipigia simu anakwambia, "Dokta, mbona jana nilitumia ile juisi nikaingia kwenye tendo la ndoa halafu sijaperform vizuri?" Yaani unataka juisi ifanye kazi ndani ya usiku mmoja tayari uende ukaperform vizuri kwenye tendo la ndoa kwa glasi moja.